Katika shule za upili kwa ajili ya wanafunzi watahiniwa jinsi ilivyokuwa katika miaka ya awali. Paul Nabiswa na maelezo zaidi.
Imfae mwanafunzi katika maisha yake ya kila siku.
Mbali na utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu unaojikita katika umilisi yaani CBC, Waziri Magoha ana kibarua kuhakikisha kuwa mtihani wa KCSE na ule wa KCPE utakaofanywa muhula ujao unaendeshwa kwa mazingira salama. Ila anahisi baadhi ya walimu wameanza kutumia mbinu za hadaa kuwafaidi watahiniwa wao.
And that I'm starting to see in the mtandao that certain teachers want to negate what we put forward with the CS Matiang'i 4 years ago. This term that is coming, we are going to apply the rules that were made at that time, which means nobody, and I mean absolutely nobody, in both public and private schools, which are going to be exam centers, is allowed to interfere with our children.
Na kwa sababu hiyo amefyatua risasi ya tahadhari, na hata kwa wale wanaotoa neno hawatakubaliwa karibu na shule.
No fundraising, whether it is in public or private school, doesn't matter who you are. No prayers. You can, by the way, you can pray for your child in the house and it will arrive directly to the child where he is. And no other activities, because you and I know that these activities have been used in the past to do other things.
Mr.
Mfumo huu wa kuwatenga watahiniwa na jumuiya ya wanafunzi wengine ilianzishwa mosi za waziri wa elimu siku hizo Daktari Fred Matiang'i. Wakati huo Magoha alikuwa mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini. Moja ya changamoto kuu inayokabili Wizara ya Elimu ni wizi wa mtihani wa kitaifa, na idadi imekuwa ikipungua tangu mikakati mipya ya kukabili uozo huo kuanza miaka 4 iliyopita. Katika miaka ya nyuma, wanafunzi ambao wamepatikana wakiiba mtihani wamekuwa wakifikishwa mahakamani sawa na walimu walioshiriki kile wasomi wanasema magendo ya kiakademia. Paul Nabiswa, KTN News.